Imekuwaje tena?
Ni orange.
Eh, poa ni orange. Aha.
No, unajua nilishavaa kifoafoa, sasa hivi tunakuja kidogo tunabadilika, unajua.
Okay.
Yeah.
Sawa, umependeza lakini. Ila kuna watu watajiuliza miwani nyeusi alafu ni usiku, hii tunaiwekaje?
Asante sana. Miwani yangu
Aha.
aibu, najaribu kutoa aibu.
Kweli.
Yeah.
Ah, Tessy ana aibu eh?
Kidogo.
Sawa, nilikuwa najaribu kupitia kuona nyimbo gani ambayo unaipenda sana. Nimeona bana. Sasa najiuliza kwamba Tessy uko single ni vipi manake ngoma mnazozipenda tena ni watasubiri, mtasubiri.
Sheni mic chini kidogo.
Sasa watasubiri tena kati shemeji yetu hatumjui iko vipi.
Mimi sijawahi kusema niko single. I'm not single, ila tu siko tayari kuweka mahusiano yangu hadharani.
Ah, aha. Okay.
Yeah.
Sawa. Hem tutajie tena wakumbushe mashabiki ngoma gani ambayo wewe kwako unaona ni pendwa sana, yani unazikubali sana.
Mi nimependa Fresh, nimependa Oka na Mtasubiri. Yeah.
Sawa. Unategemea nini leo kwenda kuona ndani huko?
Yaani mpaka nimefika hapa nategemea kitu kizuri sana.
Ukilinganisha.
Wote tunamjua Diamond yuko vizuri, kwa hiyo nategemea vitu vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Muda mrefu umeanza kuangalia video za Diamond Platnumz, unajua ambavyo huwa wanafanya. Leo umekuja kutegemea kitu gani cha tofauti kwenye video ukilinganisha na video nyingine ambazo zimetoka mwaka huu?
Utofauti ambao nautegemea ni mkubwa sana kwa sababu tumeanza kuona utofauti kuanzia kwenye EP. Kwa hiyo I'm sure sijaona, lakini nategemea utofauti utakuwa mkubwa sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi mpenzi wako unamtumia ngoma gani kutoka kwenye EP ya Diamond Platnumz aisikilize?
Mimi na mpenzi wangu tuna vibe yani kinoma. Kwa hiyo Fresh na Oka yani ndo kitu ambacho tuna vibe nacho muda mwingi ya.
Inabamba kinoma noma. Sawa.
Hii ni sehemu ambayo tumezoea pia kuona watu wanakuja wawili wawili. Sawa, hujataka kumweka mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano wazi, lakini kwa nini unamficha kiasi hicho? Nini hasa ambacho unakiogopa? Nini hasa ambacho umejifunza kutoka kwenye mahusiano yako yaliyopita na haya hapa?
Wanasema kitu chochote unachokipenda unatakiwa ukilinde. Kwa hiyo nakilinda na kiprotect. Na swala la kuja peke yangu ni kitu ambacho tu napenda. Napenda hivyo ninapokuja peke yangu, naondoka peke yangu.
Okay. So kama kakuleta hapa amebaki nje anakusubiri.
Yeah. No comment.
Tuambie ndio hivyo.
Ehe. Hapana, nimekuja peke yangu.
Okay. Sawa.
Chochote.
Sasa hivi tumeona masupastar wengi sasa hivi wapo katika ndoa, na je, tunatarajia ndoa yako?
Tuseme inshallah, niombeni dua kwa sababu ndoa ni jambo la kheri. Likija litaonekana au litasemekana, lakini bado.